Ya nahole Bungoma, yani nimefika Bungoma mazee, na leo nimefurahia sana kumpata mzee wa kofia. Video zake nimemtizama, lakini leo nimefanikisha kufika Bungoma. Angalau nataka kupata mbona ni yeye tu na anaitwa kwa nini mzee kofia. So leo ndio nataka tujue mbona na ikawa, eh? So kwa dakika 2, 3, 4, 5 tutakuwa tunamkaribisha, alafu tutakuwa tunaanza shughuli yetu. Asante sana kwa kuwatch CJ Peter 254 ya. So wacha nimkaribishe mwenzangu alafu tuweze kumjua sana ama au vipi? Ya msicheze mbale, nawapenda sana au sio? Venye tu nilikuwa nimewaambia manzee, nimeweza kumpata na namkaribisha, labda ajitambue mwenyewe kwa sababu sitaki kusema mengi kwa sababu tumeishi kumwanya kwenye movie. Round hii tuko naye hapa live kwenye CJ Peter 254. Karibu.
Asante sana.
Yeah.
Ya, nimeshukuru.
Yes.
Ya, kwa majina kamili najulikana kama Ezekiel Matere Simiyu na kwa sasa najulikana kama mzee wa kofia.
Yes. Mzee wa kofia.
Yeah.
Na mbona we mzee wa kofia na firimbi? Kwa sababu najua ni masuala ambayo pia inashangaza watu kabisa, kwa sababu ni wewe ni mzee wa kofia na mbona ukakuwa wa kofia?
Okay, kwanza kabisa na kofia.
Una kamera.
Kofia nafikiria ni mafans walinipatia. Actually mimi najulikana kama actor wa movies na nimefanya movies, lakini wengi kwa sasa wananijua kama comedian. So wakati nilikuwa nimefanya movie zangu kadhaa zikiwa zinafanywa editing, kukawa na msanii mmoja amekuja kututembelea, anaitwa DJ Shiti.
DJ Shiti.
Ya, alipofika pale kwa ofisi zetu akaniambia, na unajua wewe unaweza ukacheza comedy. Nikamwambia okay, mimi comedy naweza nikacheza, lakini nimespecialize ndani ya movies.
Yeah.
Na tukaorganize tukacheza ka comedy na yeye. So nilipocheza hako ka comedy ikawa watu wakakakubali.
Yes. Ndio.
Watu wakaanza kuniambia, ah, we man unaweza ukacheza comedy.
Wakakubali.
Mia unaweza cheza comedy.
Yes.
So nilifurahia na nikaanza kucheza comedy. So tulicheza comedy, nilikuwa na mwenzangu Alta 254. Kuna hiyo comedy tulikuwa tunacheza kama mimi baba yake, yeye ni mtoto wangu. So kuna ka comedy tulicheza kamoja ka Madaraka Day.
Yes.
Aka ka comedy kalienda viral.
Yes.
Watu wakashindwa, nini nini nini. So siku moja nimeenda town Nairobi. Nimeenda kununua CDs za kuprint movies. Tukaenda, yule mtu anatuuzia, tukapata alikuwa na watch clip moja.
Yes.
So mwingine akiwa pale kando yake akakuja akamuuliza, unaona kwanza huyu mzee wa kofia huyu? Huyu mzee anakuanga mjinga. Huyu mzee huyu, huyu mzee wa kofia. Na mimi niko hapo, sikuwa nimevaa kofia, nilikuwa nimevaa kama kawaida yangu.
Yes.
So nilishangaa sana, nikauliza huyo mtu, huyo mzee wa kofia unamjua anaishi wapi? Jamaa akaanza kuniambia, ah, huyo mzee namjua anaishi Kawangware. Mimi nilicheka na nilipojiintroduce kwa huyo jamaa, the guy alikuwa shocked.
Wow.
Alikuwa very shocked na hakuamini kama anaweza kukutana na msanii mwenye amemuona tu kwa TV na anamuona kwa simu. Sasa wamekutana pale. Siri yangu alitoa pesa akanipa. Sitaki nikwambie ni ngapi.
DJ nani? Shiti.
No, sio DJ Shiti.
Nani alikupea pesa? Waambie.
Huyo fan mwenye tumekutana naye sokoni.
Fani wako mmoja.
Akanipatia pesa, pesa nzuri.
Taslim.
Na nilipokuwa nakuja nikiwa kwa gari, kwa sababu by then sikuwa natumia jina ya mzee wa kofia,
Yes.
niliona ni vizuri nijiite mzee wa kofia, kwa sababu tayari nilikuwa na kofia.
Hii.
Nilikuwa na kofia.
Na ni ya kizamani.
Hii ni ya kizamani, hii kofia ina miaka, hata ukiangalia vizuri, hii ni pure leather.
Naiona.
Na actually hata hii kofia ikipotea saa hizi, bibi atalala kwao, aliasape wabwe.
Mzee wa kofia mazee ndani ya nyumba at CJ Peter 254.
Yeah, it is ni ukweli.
Burudani ndio hii bana, nakwambia. Haya, sasa niko na swali kwa sababu unajua kuna siku pia nimekuona na Kingwendu.
Yeah.
Wewe na Kingwendu ni mna relate vipi? Tuambie sana kwa sababu unajua nimekuona na Kingwendu Nimekuona na DJ City, nimekuona na Mulamwah, nimekuona na GK, nimekuona na CJ bado, nimekuona na Rasvoki. We ni nani? Tuambie tu ukweli, usitufiche jamani.
Oh, actually mimi ni msanii. Na nashukuru Mungu kwa sababu ni kipawa kutoka kwa Mungu. Sio eti nimeitoa mahali, hii nimezaliwa nayo. Nikianza na msanii kama Kingwendu.
Kingwendu ya.
Kingwendu ni msanii mkubwa sana hapa Afrika. Not just Africa, dunia mzima.
Dunia mzima kwa sababu pia ni my fan fellowship eh.
Hata immediately aliposhindwa election, alitoroka akaenda Germany. So
Kingwendu, by the way, Kingwendu pahali ulipo, yani nakwambia basi nimekuja na mzee wa kofia hapo.
Niko hapa, niko hapa.
Sawa, tuambie.
So msanii kama Kingwendu ni, wacha niseme ni kama baraka. Kwa sababu Kingwendu mara ya kwanza yeye ndiye alini approach, sio mimi. Tulienda kutembea mahali Namanga kwa boda. Na tulipofika kwa boda tulikuwa na wasanii wa kampuni yangu kutoka Kenya.
Ndio.
Tulipofika pale kwa boda tukawa imefika lunch time.
Lunch time, yes.
Na ikawa tuingie kwa hoteli tukule. So some of us ambao wenye ni wakomavu wa Kenya tuka insist hatuwezi kula nyumbani lunch.
Yes.
Kwa sababu mpaka ndio hii, situruke mpaka twende tukule kwa hoteli jirani.
Tukule Tanzania. Tanzania sasa.
Yes, Tanzania.
Yes.
Hapo kwa mpaka. So tulipoenda pale tulikuwa tumevaa uniform za kampuni nini na nini. Tuko zaidi ya mtu 10. Unajua zaidi ya mtu 10 ni ina attract macho za watu.
Kweli.
Tukaingia kwa hoteli moja tukaitisha chakula. Na hii hoteli tulipoingia tukaitisha chakula, tukaanza kukula. Hatukuwa tunajua ni hoteli ya nani. Baadaye tukakuja tukarealize hii hoteli tuko ndani ni ya msanii wa Tanzania. Unaona?
Tuambie, hey, mzee wa kofia.
Na this guy ameaccommodate wasanii wengi sana. Hata kwenye mimi nilikuwa nimekaa pale, Omle mwenyewe akani approach Kingwendu. Na aliponi approach tukakuja tukafanya naye movie inaitwa Mke ni Wangu.
Mke ni wako. Na mnafanana, wewe ni brother Kingwendu.
Uko na okay, Kingwendu sio brother yangu. Unajua kwa hii game ukifanya kazi na mtu unaweza fanana naye.
Wewe unafanana kwa sababu anasema henyo henyo bana, nakwambia bana wewe henyo henyo. Alafu pia mna nyendo zake ambazo zinaendana kabisa, taratibu zake pia zinaendana kabisa.
Ni ukweli hiyo, siwezi nikakataa, siwezi nikakataa. Actually unajua mara nyingi hata unaona yule kama bibi mwenye umeoa atakuwa anafanya vitu zenye mnafanana. So unapata watu wengi wanakuona ni kama mnafanana, mnajuana. Yeah.
All right. All right. Sasa kwa sababu mimi nimekuona kwa Selina, nimekuona kwa Kingwendu, nimekuona kwa Lata This TV, nimekuona pia kwa Western TV, nimekuona na Geoffrey. Yani who are you? Hata hii reggae imeba who are you? Urban City Formation enemy. Who are you? Who are you? Tell us.
Actually, I am Ezekiel Matere.
Hey, kama tere.
Kama Tere, let me use that word.
All right, yes.
A married guy.
All right.
I have a wife. I have 3 kids.
All my single girls, don't track us, eh?
Just forget about me.
Yes.
Sababu niko na watoto watatu wasichana na I thank God.
All right, you can see it. Yes.
So kuniona mahali hapo kwenye umeniona nimecheza mpaka KTN, Citizen, K24 na hizi TV zingine karibu zote.
Oh my God. Yes. Oh my God.
Na nashukuru Mungu sababu ni Mungu amenipatia hizi njia yote. Ni Mungu ndiye amenifungulia na bado anaendelea kunifungulia. Hata sikuwa najua leo tunaweza kuwa na interview na wewe. So you see, yeah, CJ Peters, I never knew this.
Na CJ Peter 254, yes.
So you see, ni baraka kutoka kwa Mungu.
Amen.
Na kila siku mimi huwa najua ukikutana na mtu mmoja, kesho anakufungulia njia.
Yeah, exactly. Exactly.
So unaona leo tuko hapa, kesho hatujui tutakuwa wapi.
Exactly. Yes.
Na labda Mungu amepanga tukijuana leo tutafika mahali pengine.
All right. Thank you for watching us, CJ Peter 254 Production. Manze niko ndani ya Bungoma na tuko na mzee wa kofia.
Yeah.
So we'll be back after break.
Yeah.
Kindly watch us. Welcome back lakini khomulu ya khuloma khuli karibu lundi.
Ewewe ngomuwemelesi mtazamaji unatuwatch pale penye uko manzee, khuli nende omukofia we kofia, yani umufwarilesi umwemelesi we kofia, yani tunasema babolele.
Mzee wa msahuru we kofia.
Yani yes, chinjakho chingali nende bunyenyekefu nende busangafu.
Mimi nimeattend interviews kibao, nimekutana na watu tofauti, but CJ Peters 254, guys, you mnafanya kazi nzuri.
Thank you very much.
Let me say that.
Asante sana.
Na si ati nimesukuma labda na bench hivyo nikaambiwa sema hivyo, no, naisema from the heart.
Asante sana.
Na mi actually na supporting, napenda kazi nzuri na nitasupport kazi nzuri mpaka miaka zangu zitaisha kwa hii dunia nikisupport kazi nzuri, iwe msanii mdogo, iwe msanii mkubwa.
Asante sana.
Mimi hata iwe nani akinipigia simu na receive, unitumie message na reply.
Yeah.
Unaweza ukaimagine kutoka IG, Facebook, Twitter, TikTok, WhatsApp, hizo message zote huwa najibu mimi mwenyewe. Sina agent, sina mtu yoyote. Ukinitumia message yako inaweza ikadelay, lakini message zote huwa najibu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mimi nimejiita mzee wa kofia.
Respect.
Mzee wa kofia nataka nikuwe kama example. Nataka nikuwe kama engineer, Doctor John Pombe Magufuli.
Makofi.
Somebody mwenye alisimama na ukweli mpaka dakika ya mwisho. Unaona? So yeah, iko hivyo.
Na appreciate sana banze watazamaji wangu. I think mmemwelewa mzee Kofia na mmeweza kumjua sana na pia mmeweza kufanya kumjua kulingana na vitu anafanya. Na labda ningependa tu kuuliza swali moja kuhusu hii firimbi.
Okay, nilikuwa nimefikiria umesahau bwana CJ. Lakini okay, let me explain a little about the kifirimbi. Unajua wengi wameita labda,
Hebu kwanza puliza. Yes, you can see it, yeah? Yeah.
actually wengi walikuwa wanani mistake na firimbi.
Omuhevi.
Baukabali umukhebi, abandi baukabali ao ndi umulosi.
Yes. You are losing.
Umulosi yani mchawi.
All right.
Huyu it's not just a night runner mwenye akisema huwezi pita hapo, huwezi pita akitumia firimbi.
Yes. So you can do it for the firimbi of the you can say not pit it.
No, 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 not that one.
Yes.
Yani watu wanakuchukua kama huyu mtu ni mchawi.
Wewe sasa. Yes.
Kwa sababu ya firimbi kwa shingo. Firimbi kulingana na mimi, unajua seti ya mzee wa kofia nilipojipea, nilianza kuangalia vitu za kiuzee.
Yes.
Na nikaangalia nikiwa kwa nyumba. Unajua niko na watoto wenye wako very funny.
Yes.
Actually, mnaweza kuwa labda mjaona the real mzee wa kofia.
All right.
Kwa sababu if at all watoto wangu watasimama kwa game na wakubali kuingia kwa game, you people sasa mtakuwa mmekutana na mzee wa kofia real.
Yes. All right. Yes.
I have these girls wenye they are always making noise, making fun. Hata wanani mock mimi na mama yao kwa nyumba every night ama ile siku tunakutana.
Yes.
So let me explain about firimbi,
Kipienga, yes.
sichiriba.
Sichi River is giving for the circumcision of the Luhya's land. He's cutting well, we can and cut yourself.
Actually according to me, hii ni a retired soldier.
Yes. Retired soldier.
Watchman wa kwanza kwa family kuretire.
E.
Sababu watchman mwenye huwa wana retire ka.
Hata naona iko na kutu. Yes, he's cutting. Watazamaji is very good. Very cutting, yeah.
Yeah.
Yeah. Retired cut.
Watchman mara nyingi wakistaafu. Watchman sio wengi wanastaafu ngu. Bakora babereranga sa gate hao.
Baberanga muketi.
Babera hakana khone bikuka bichunge njuta.
Bina baba bya hapa nkhe Bungoma.
Ehe. Wiki na wekeza bina wekeza mfupi.
Yes, is got boom, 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 is peeping and picking yourself that boom, boom, boom.
Babirira sabwe nao.
Yes.
No, nononyole sese naba watchman wa kwanza musirekere.
Oh gosh, just understand the.
Khusitaafu. Khusitaafu. Nono nga nastaafu naona sinzia kwanza niya nacha nasyo. Kakene neso ku esimbo khengofula. Esimbo kakene nayo sekha khengofula.
Yes, it's cool. It's coughing, yeah. Yeah.
Esimbo kakene nayo paka wae. So nikaona the only thing naweza nikabeba yenye iko very simple ni efirimbi. Malandi mwikosi. That's why naona nimeweka shingo.
Hey.
Yani nyoto mlaba nanga hota.
You see? So leo tumepata ufumbuzi wa firimbi ndani ya shingo la mzee wa kofia.
Mzee kofia.
Asante sana mazee, thank you for watching. Alafu unaweza waambia nini watazamaji na upcoming artist ambao wanakutizama tukimalizia, na pia underscore zako za YouTube na Facebook na mitandao zote, ili tukiomalizia malizia, kwa sababu tutakuja tena na kitu kipya na wewe tukimalizia. Asante sana.
Actually, let me use this time kwanza kukushukuru wewe na kushukuru production ya CJ Peters 254 for hosting me.
Sasa
It's a privilege. Na swali yenye umeniuliza mwisho, it's a very good question umeniuliza, na I think nataka kuijibu nikieleza mandugu zangu, especially hapo penye umeguza upcoming bros, sis, mom, dad, kuka na kuhu. Usiwahi fanya mistake ukakuwa under any management. Kuna watu wanateseka sana, kuna wale wako ndani ya ngomas na wameshindwa kutoka. Niko na jina ya msanii mkubwa mwenye ako ngomas na ameshindwa kutoka. So unapata hizi management zinaichukulia kama advantage ya upcoming, wanakuweka kwa management yenye huwezi kujicontrol. Reason number one, wewe mwenyewe kama msanii, mahali penye uko, jua wewe ni msanii mkubwa kuliko mwenye unafikiria, kwa sababu some of these people huwa wanajificha. Sebaloma angata sebaloma tos. So be very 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 careful. This is from me, mzee wa kofia, chairman wa matanga na makumbusho, na hata harusi ukiniita nakuja. I am saying this because nataka usaidike. Kuna wale wasanii wameteseka, kuna wale wasanii wameumizwa, na a very good example, kuna huyu msanii wa Tahidi High, Omosh. Omosh juzi amekuja kwa media akilia, hana chochote. Do you know why? Management ilimtumia vibaya. At the end of the day, our brother alipogundua anatumika vibaya, alikuwa hana any. Alitoka nje akaanza kuombaomba just because ya management. So usifanye that mistake. Some of us pia tumekuwa victims, but we are not complaining, we are not crying, kwa sababu najua sisi ni wazazi, tunajiita mzee wa kofia. Lazima nikuwe huyo mzee, ni advice mtu mwingine. Naweza kuwa naumia chini ya maji, naweza kosa kukwambia, lakini wewe take it. Take it from me. Don't sign anything with anybody. Some of these people ni wezi, thieves. Watakuwa wananunua plot kama Mombasa, wapi, Busia, wapi, na wewe hata plot hizi plot za mabati za 2500 you cannot pay, but the guy is getting rich. Anaingia supermarket, ana buy almost three quarter of the supermarket. Wewe hata credit ya 10 bob hauna. Be very very careful. This is me, mzee wa kofia, chairman, na nimekuambia kama a brother, a sister and everything. Be very careful. Asanteni sana.